Nazo. So inamaanisha sisi tutaproduce kazi mingi na tutakuwa more competitive. So kama kitu inafanya industry lale ni demand haicreatiwi. Unaona? Sasa that's why kuna watu wameamua kudeal na audience direct. Mimi nitasema link iko hapa, endeni muone.
Muone, maana kutumia vyombo vya habari mara nyingi it's a disappointment.
So that's one thing you should look into. Eric mi usemaga ni mwenda wazimu anakuwaga right saa ingine. Sasa
Ana soko lake.
Na mimi natambua sana hizo vitu anasema ni vitu ambazo zina make. Pengine vile anaziaddress ndio haiendi vizuri na watu, but really that's really one thing we need.
Ndio tofauti.
It's what we need.
Somebody to fight, achukue ile.
Yeah, we really need to give our creatives priority than other creatives wako nje.
Katika sekta yako umekuwa maarufu kwa muda mrefu sana. Siri ya kuwa relevant ni nini?
Transitioning. Just wakati COVID inaingia, tunaingia digital, tunarudi tena tunajaribu vitu vingine. Yani keep on, I say keep on creating babies, like not literally ati watoto, but
Nilikuwa za kuuliza, umetengeza wangapi?
yani every year ka hivi mi nakaa kwa sana yangu every year najiambia mimi nataka kucreate kitu mpya this year. Nita create nini? Ah, wacha nifanye tour ya comedy this time, wacha nifanye series this time. Like every year I create new babies. So hawa ndio wamekuwa wananishikilia. So wakati una create wa sahi, maybe wa last year anakulisha. Hii mwaka tufanye nini? Tufanye campus tour. Sio kukaa tu unasema okay, I'm an artist, yes, I'll do the same thing over and over again, maanake utachokesha watu. Yeah.
Na parting shot kumalizia katika sehemu yetu hii leo.
Parting shot ni just be in the game if you're an artist. Consistency is everything. To the audience, keep supporting our creatives, keep watching their content, share, subscribe pale. That's the only way ina make sense kwa wewe kama fan. That's the contribution unaweza wapatia kwa ile kazi ambayo wanakupatia. To the government, we are watching, like mko na timeline, msipotupatia zile vitu tu ambazo mlituahidi kama creatives, pia tuta complain tu.
Kwa hivyo it's official, unalala na kinyasa na vile vile hauogi, unaoga mara mbili kwa wiki.
Hapana, nimesema wanaume na mimi ni mwanaume, lakini mimi ni different. Mimi si wa kuoga mara moja, siogi totally.
Ndani ya Radio 47 umeapa na kuamini ya kwamba unaoga mara moja.
Sijaapa, manake sisi kama wanaume tunajijua vizuri. Maji ni ya upishi, tusiharibu maji wanaume.
Msikilizaji, basi hivyo ndio mambo amekuwa ndani ya Mchikisho Radio 47 na mgeni wangu Eddie Butita. Wacha nikwambie kitu kimoja. Sema, usichukue yale anayosema, fuata yale anayotenda. Ukifuata yale anayosema, ndugu yangu, utaachwa peke yako. Na wala hata kuwa Butita kuja kukusaidia kama unatembea hapo ukinuka kikwapa kila mtu akikutoroka. He will not be there to tell you tuko pamoja.
Shauri yako. Shauri yako.
You are on your own, my friend.
Hatuko pamoja.
Tuko pamoja on that one. Basi shukrani sana Butita kwa muda wako, na tunakutakia kila laheri. Naendelea kufanya kazi unaofanya kukuza vipaji, talanta, kuleta mambo mazuri mazuri tu katika sekta ya burudani hapa nchini. Na najua your journey is just begun.
Nashukuru sana.
Unaendelea, tunangoja vitu vyako vikali vikali vya kufika, utuarifu, utualike, tuje tu launch na wewe pale utakuwa.
Nashukuru, asanti sana.